Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION PAULA ametangaza ndoa baina yake yeye pamoja na RAYVANNY, na leo imekuwa ni moja kati ya siku ambazo zimewacha watu midomo wazi mara baada ya PAULA kuweza kutangaza hilo. Of course tumezoea mara kadhaa kuona wanaume ndio ambao wanatangaza mara nyingi ndoa zao, lakini kwa upande wa PAULA leo ameshindwa kuvumilia, ikambidi yeye mwenyewe pia aweze kuweka wazi ya kwamba kuna ndoa ambayo inakuja baina yake yeye pamoja na RAYVANNY. PAULA kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram Mwana HAS_BILLION ameweza kushare na sisi baadhi ya maswala ambayo alikuwa anaulizwa na wadau. Wadau walikuwa wako pale kuweza kumtandika maswali na walikuwa wanahitaji kuweza kutambua, je, PAULA ni kweli anaenda kuolewa na RAYVANNY? Amejiandaa vipi kuweza kuwa nyumba ndogo ama mke mdogo kwa upande wa maisha ya RAYVANNY? Kwa sababu we know that kwamba RAYVANNY alikuwa tayari yuko kwenye ulimwengu wa mahusiano. Unajua wana HAS_BILLION atakuwa anatambua hili, lakini pia sio tu kwamba alikuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano, alikuwa tayari ameshaingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na ameshafanikiwa kuweza kupata mtoto na mtu ambaye alikuwa naye kwenye ulimwengu wa mahusiano. Sasa alikuwa ameulizwa maswali mengi sana na watu. Yeye kwa upande wake alisema let's talk, na watu akawa wanamuuliza maswali, akawa anaandika swali na andika pia jibu. Na miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa lilikuwa ni swali hili hapa: PAULA, you know that you are too young to be a stepmom. Ni mtu ambaye ama shabiki ambaye alikuwa amemuuliza dakika 17 ambazo zilikuwa zimepita, tukawa tumeidaka pia hii na tuka screenshot kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. PAULA, you are too young to be a stepmom. Swali hilo liliweza kuulizwa kwa PAULA, na PAULA kwa upande wake pia aliliona, akamwambia shabiki wake I love it, na akachia emoji ya kukesi like mwah, I love it. Yani anaonyesha kwamba yeye kuwa stepmom ni jambo la kawaida, kuwa mama wa kambo kwa mtoto Jaden ni jambo la kawaida, na she don't care that. Yeye yuko tayari kuweza kuwa mama wa kambo. Nimeipata pia mwana HAS_BILLION ni nyingine tena hapa, ni kutoka kwa PAULA mwenyewe. Aliweza kuulizwa na mtu akamuuliza, usijifanye unapagawa kwa mwanaume aliyewahi kuwa na familia, utautumia nguvu nyingi sana. Na PAULA of course unatumia nguvu nyingi sana. Swali hili mwana HAS_BILLION liliweza kuulizwa pia na mtu, na mara baada ya PAULA kuweza kuliona akaweka kama lilivyokuwa swali lilivyokuwa limeulizwa, na then akamwambia hivi, basi tumia na wewe. Akaweka emoji ya kusonya, akaweka mkono wa kuappreciate. Mtu alikuwa amemwambia PAULA, usijifanye unatumia na unapagawa kwa mwanaume aliyewahi kuwa na familia, unatumia nguvu nyingi sana. Then PAULA kwenye kuonesha kwamba anampenda sana RAYVANNY akamwambia hivi, basi tumia na wewe. Ilikuwa ni moja kati ya big time ambazo nimeweza kukutana nazo, nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS_BILLION kufanya pia naye aweze kupokea kile ambacho na mimi nimekiona, na ni moja kati ya big time pia ambazo nimeweza kuzipokea, and that is how it is. Kuna vitu ambavyo vinaendelea pia kwa social media platforms, ni moja kati ya mambo pia ambayo mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea, na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba pia mwana HAS_BILLION unapokea his update straight kabisa kutokea hapa HBTV. E bwana, mambo ni mazito sana, na ni moja kati ya vitu ambavyo nimevipokea, nikasema sina budi pia kuweza kushare na wewe. Maswali yalikuwa ni mengi, na swali lingine pia ambalo PAULA aliweza kutandikwa lilikuwa ni hili hapa. Anasema hivi, unawahi e bwana, nadhani huyu ameandika vibaya, amesema uanahiai, alikuwa amekosea. Nadhani kuwa anataka kumaanisha unahisi RAYVANNY atadumu na wewe au tusubirie maumivu? Lilikuwa ni swala ambalo PAULA alikuwa ametandikwa, lilikuwa ni swala ambalo PAULA alikuwa ameulizwa. Mimi nikaliona hili pia nikasema sina budi kushare na mwana HAS_BILLION popote pale alipo, ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea baina ya PAULA pamoja na RAYVANNY. Kwa upande wa PAULA alikuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kudefend mipango, na ambacho alikizungumza yeye akasema hivi, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Unadhani ama unahisi RayVanny atadumu na wewe au ndo tusubirie maumivu? Lilikuwa ni swala ambalo lilikuwa limeulizwa na PAULA kaliona, akamwambia shabiki yake yote ni mipango ya Mungu, na akaweka emoji ya kumkiss pia shabiki yake. Ni moja kati ya vitu ambavyo nimepata time ya kuweza kukutana navyo, nikasema pia sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION. Na kitu kingine pia mwana HAS_BILLION ambacho lilikuwa ni swali, na hapa ndipo tukapata pia this story ya kwamba PAULA ametangaza ndoa and it is the first time. Ni hii ambayo ameweza kuulizwa hili swali na akalijibu bila hata kuogopa. Aliulizwa hivi, PAULA, ndoa lini? Eti PAULA, ndoa lini? PAULA akawa amejibu bila hata wasiwasi, akamwambia shabiki yake ndoa itakuwa ni tarehe 22 Agosti, my love. Ndoa itakuwa ni tarehe 22 Agosti, my love. Kumbuka tayari tuko Agosti, yani sasa hivi tuko mwezi wa 8, na kama tuko mwezi wa 8 leo hii tunaitafuta tarehe 22 ambapo tumebaki na siku zisizozidi 14. Ndani ya wiki mbili zinazokuja tutegemee ndoa kutoka kwa PAULA pamoja na Vanny Boy aka RayVanny, moja kati ya watu ambao pia wameweza kuliteka penzi la PAULA. PAULA ametoka mbali, ametoka kwenye sekeseke kadhaa na baadhi ya wanaume wengine, lakini pia mwanzoni tulikuwa tutambue kama PAULA pamoja na RayVanny wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. We never know that, lakini ni moja kati ya big time ambazo leo nimepata time ya kuweza kukutana nazo. Nikasema mimi ni nani niache kushare na mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba anazipokea his update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Basi cha kufanya mwana HAS_BILLION, wacha mimi nikusogezee hii story ili nawe pia uweze kutambua vile ambavyo vinaendelea. Na hiyo ni moja kati ya story ambayo nimeweza kuipokea. Unahisi ni kweli kabisa kuna ndoa baina ya PAULA pamoja na RayVanny? Niambie kwa njia ya comment. Unahisi wanaweza wakaja kuoana kweli kama ambavyo ameweza kuzungumza? Niambie zaidi kwa njia ya comment. Mimi hiyo ndo kazi ambayo nitakuwa nayo zaidi kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mwana HAS_BILLION, endelea kuwasamia HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine, ili endelee kuwa sehemu ya sisi ambao tutakuwa tunaisogeza kwa ajili yako. Kazi yangu mimi zaidi ni hiyo, kuhakikisha hakuna linalokupita.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.